Yaani hapana. Naomba nisikilize kwanza. Huwezi ukaondoka. Mimi shilingi 500 itanitosha nini? Jana umeniachia buku, leo 500. Kila siku we hauna hela, ni umezidi. Hapana, naomba uniongezee kwa kweli.
Kwa hiyo unatakaje?
Hela haitoshi, ni ndogo.
Unatakaje?
Naomba uniongezee hela.
Sina.
Sasa 500 inaweza ikatosha nini?
Sina.
Stani kila
Sina.
Haya, sawa, sawa. Sasa 500 jamani inatosha nini kweli? 500 mimi nitaifanyia nini? Sawa, asante, nashukuru.
Sasa mama, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Kama unavyojua nakupenda. Hizi zinaniua sana. Sasa nimekuletea hii cheki. Hii ni cheki ya 200,000. Kwa hiyo utatoa 200,000. Lakini 100,000 special kwa madela. Nataka ukanunue madela tu. Unajua mimi napenda sana mwanamke anayevaa madela. Na siku tukaenda kuyanunua unishirikishe, nataka nikuchagulie rangi fulani hivi ambazo si unajua eh? 50,000 nataka ukanunue mawigi. Yaani mawigi. Unajua mawigi? Alafu 50 nyingine utafanya mwenyewe unachokitaka. Utanunua unachotaka.
Asante.
Kwa hiyo usiwe na shaka. Ukiwa na shida nyingine wewe tunatafutana tu, mimi nafanya yangu. Mimi niko pamoja na wewe. Kama
Endelea.
sasa basi tutawasiliana kwa sababu vipi?
Endelea yale ambayo ulikuwa unamwambia muda ule, endelea tena. Hivi mwanaume ni mwanaume wa staili gani? Eh? Kila siku unaniambia hauna hela. Umeniachia hela 500. Yaani hiyo siku umeniachia hela kubwa sana 1000. Eh? Na ndani hamna kitu chochote. Sasa hela hiyo inaweza ikatosha kitu gani? Eh? Inaweza ikatosha kitu gani? Sina kuuliza wewe. Afu hela yote unakuja unampa dada. Ni muda gani huyu hajaenda shule? Kila siku unamwambia hauna nauli, hauna nauli, yupo nyumbani. Kumbe hela unakuja unagawa.
Kwanza sio babangu tena.
Kwa hiyo babako ni nani?
Sina baba na mama tu.
Hivi wewe
Naam.
si uliwahi kuniambia kwamba huna mke wala mtoto?
Mimi? Ah.
Huyu ni nani na huyu ni nani? Kama wewe huna mke wala mtoto, hawa ni wakina nani?
Sikiliza, tutaka tu discuss tuweka sawa tu usijali.
Udiskasi na nani? Udiskasi na nani?
Stani, watu hatuishi hivyo. Haya sio maisha.
Nishakwambiaga Stani ni jina la marehemu mjomba wangu.
Unanikera, unanikera, ndio maana nakuita hilo jina. Sio maisha haya. Kila siku hauna hela, kila siku hauna hela. Hata kama ndio hali ngumu, hii ni too much, imezidi. Dada, nakushukuru sana. Asante sana kwa wema wako. Maana nisingeyajua yote haya.
Kwa hiyo ni mkakati kumbe huu.
Mkakati gani?
Sawa, haina shida.
Naomba nikupatie hii cheki ambayo alinipatia.
Sikiliza kwanza.
Tulia. Alinipatia mimi kwa ajili ya wewe.
Lakini sasa we,
Alinipatia mimi kwa ajili ya matumizi.
hiyo naomba ukaihifadhi, nitakuja kuichukua hiyo.
Asante, asante sana dadangu, asante. Mwanangu tuende. Na wewe usirudi nyumbani.
Najuta kwa baba mwenye kipara, sio babangu tena.
Aya, changanya mbaranga.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Tafadhali chonde chonde, mimi nakuomba, nimekukosea kweli, huyu mimi ni mke wangu. Lakini naomba univumilie, mimi nimeshakuzoea wewe.
Kwa umenizoea mimi kuliko mkeo. Halafu hivi unaweza ukaendana na mtu kama mimi? Mwanaume wewe ambaye nguo imepauka kiasi hiki, cheki. Unaweza ukaendana na mimi wewe?
Kweli ndo unaniacha, mimi bado nakupenda.
Yaani mimi nilikuwa nakuchuna tu, amna kingine baba. Nimemaliza.
Oh.
Yes, haya. Changanya mbaranga. Nenda bwana.
Na kweli umenikamua.
Ala. Hivi mimi mtoto wa mjini nitembee na mtu kama wewe?